Mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Sisi tunasema tumesanuka. Nyuma ya kamera ni ninaye Eric Ramek. Kwa siku ya leo kabisa tunaye mheshimiwa hapa, tutaweza kuzungumza naye machache kuhusiana na wilaya ya Ilemela, na yuko kindakindaki sana kuinasa wilaya ya Ilemela. Kweli utainasa mheshimiwa?
Bila shida.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Saidi Mathias Komanya, mkazi wa kata ya Shibula, wilaya ya Ilemela hii. Kwa hiyo unaposema kwamba Ilemela, Ilemela ni yetu sote, lakini ndani ya yetu sote nahitaji apatikane mtu mmoja mwakilishi. Kwa hiyo nimefanyia kuwa mwakilishi wa jimbo la Ilemela kwa sababu ni mkazi wa Ilemela. Na
Kwa nini umechagua jimbo la Ilemela? Kwa nini usichague Nyamagana au Usengerema, Buchosa na majimbo ya Mbeya huko?
Kitu cha kwanza, Ilemela ndo ninapoishi, lakini kitu cha pili, majimbo katika mkoa wa Mwanza yenye changamoto, Ilemela inaongoza namba moja kwenye migogoro ya ardhi, pia na kwenye miundombinu mbovu ya maisha ya kibinadamu.
Una maana gani ukizungumza hivyo?
Nazungumzia kwa sababu kutoka kwenye halmashauri ya Ilemela kwenda Igombe ni kilomita 18, lakini ukiangalia hakuna hata lami. Kutoka halmashauri kuja Shibula ni kilomita 4, lakini hakuna hata lami. Na ndio maana nimeamua kwamba nijikite kwenye jimbo ambalo bado lina miundombinu mbovu na bado lina changamoto inahitaji kutatuliwa. Ndio maana nimeelekea Ilemela.
Kwa nini umechagua zaidi kuizungumzia Igombe kuliko mahali kwingine?
Kwa sababu tukisema kuanzia kata Shibula na kwenda kata Bugogwa ni eneo ambalo bado unaenda hadi Kayenze kubwa, ni maeneo ambayo bado yana miundombinu mbovu. Na ndio maana tunaongelea kwa sababu yale maeneo ndio yenye miundombinu ambazo bado ziko chini na ni mbovu mbovu zaidi. Naam, kimfano kama kata Shibula. Kata ya Shibula ni swala ambalo liko tunaita mtambuka, haliishi leo wala kesho. Walikuja katika upimaji shirikishi.
Samahani mheshimiwa, umezungumza hilo swala ni tambuka, haliishi leo wala kesho.
Naam.
Vipi sasa wewe ukiingia sasa kwenye madaraka, unahisi kesho litaisha?
Hili swala nadhani baada ya kuingia madarakani nitalishughulikia. Nadhani cha moto hata sasa hivi wanajua. Nimeshaenda kwa waziri mkuu mara tatu na tayari na nyaraka.
Kwa sababu wanasemaga kwamba mcheza kwao hutunzwa.
Naam.
Sasa tunataka uizungumzie Shibula.
Shibula imekuwa na changamoto kwa muda mrefu. Kimfano tunaweza tukasema kuna maeneo ambayo yalichukuliwa na serikali. Wakaambiwa haya maeneo msiyafanyie mwendelezo wa kujenga. Lakini hapakuwa na notice yoyote ile Ya kutolewa, kimfano ya poti pale nyuma ya poti, maeneo yakawa eneo la ya poti, eneo la jeshi, lakini serikali haijatoa notice na imemsimamisha mtu asifanye maendeleo yoyote yale, mwendelezo wa kujenga wala nini, na maana imesimamisha uchumi kwa wananchi.
Ya wapi hayo?
Na hilo swala limekuwa nenda nenda rudi nenda rudi, wamekuja mawaziri 12, mawaziri 8. Imefikia wakati sasa hata mheshimiwa waziri mheshimiwa amekuwa na hofu hata kufika yale maeneo. Akija kusalimia au kutembelea miradi yote anakuja na jeshi la polisi na mkuu wa wilaya, anaogopa kuja peke yake. Sasa tulikuwa tunajihoji, huyu kweli ni mbunge aliyechaguliwa na wananchi? Kwa sababu kama alichaguliwa na wananchi kwa kura, alipaswa aje yeye.
Kwani wewe ukiwa mbunge unaweza ukaenda mahali ukiwa peke yako bila ulinzi?
Naam, mimi natokana na wananchi. Mbunge kazi yake ni mwakilishi wa wananchi.
Lakini bwana, unapokuwa mbunge si lazima watakuwepo wale walinzi wako kwa ajili ya kukulinda usalama?
Hapana, hayo ni mambo ya kujitafutia hadhi ambayo haifai. Unapokuwa mbunge wewe ni mwakilishi wa wananchi, huwezi ukajenga chuki na wawakilishi wako. Kwa hiyo ilitakiwa atembee kifua mbele kuja kwa wananchi. Kero za Shibula ziko nyingi, lakini nijikite kwa kero mbili.
Kama hivi.
Kero ya kwanza ni kwamba Shibula imekuwa na changamoto sana katika hali ya maendeleo, kutokuwa na barabara za serikali za mitaa, kwa sababu walitoka katika hali hii ya mambo ya upimaji shirikishi, wakasema tutapima kwa 170,000. 170,000 shilingi 20,000 ni kwa ajili ya barabara za serikali za mitaa. Leo ni miaka 5 hakuna hata barabara.
Wenzenu wamekuwa wakidai wakifanya maendeleo yao, nyinyi kama chama pinzani mmekuwa mkionekana kwamba mnapinga kila maendeleo.
Ukisema kwamba tunapinga sio kweli. Shule ya sekondari Shibula nilitoa nondo 20, mifuko 20 mimi mwenyewe huyu. Sekondari Shibula. Shule ya msingi Shibula iliyojengwa nimetoa simenti mifuko 15 na nimetoa tripu 2 za kokoto. Kwa hiyo mimi ni mmojawapo ninahitaji maendeleo. Na ndio maana niliongea hata na mkuu wa wilaya nikasema idara ya watumishi wako walioko ambao unawasimamia hawajajikita katika kuleta maendeleo katika kata Shibula.
Kama wakina nani hao?
Na kuanzia katika idara ya ardhi, idara ya afya, kwa sababu ukiangalia Shibula hakuna hata sehemu ya dampo.
Ukiangalia Shibula hakuna hata sehemu ya soko. Ukiangalia Shibula hakuna hata sehemu ambayo ni kwamba kuna ya malalo.
Lakini mheshimiwa, kwenye suala la dampo pale anayepaswa kulaumiwa ni nani?
Diwani ni mwakilishi, alistahili apeleke ili tupate huduma, lakini mpaka sasa hivi hayo yote hayafanyiwi kazi.
Hakuna sehemu ya malalo, unakuwa unamaanisha nini?
Leo hii Shibula hata kama ungekufa usipozikwa kwako watabeba kuleta maeneo ya nani ya Ilemela. Kama sio Ilemela watapeleka Buswelu. Hatuna malalo na ni kazi ya kufishwa ni ya Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo hayo yote yalitakiwa tuyafanyie maandalizi, maana yamewekwa na Mungu, sio mwanadamu.
Kwa hiyo wewe pendekezo lako kuhusiana na hicho kitu ulikuwa unapendekeza nini kwanza?
Ilitakiwa katika ule upimaji wangetenga maeneo ya malalo, maeneo ya soko, maeneo ya dampo, ili tukaishi katika hali yenye standard, kujua kwamba katika haki za binadamu anayeishi sehemu zake zote husika zipo, ziko tayari na zimeandaliwa.
Ingetokea sasa wewe ukapewa hiyo nafasi, ungependa zaidi kuanza na changamoto ipi?
Changamoto ya Shibula hata leo hii kama nitakapokuwa Mwenyezi Mungu amenijalia 2025 na kwa dakika hii, kwanza cha kwanza nacho kuna mambo makuu matatu.
Yaani sio 2025, dakika hii.
Jambo la kwanza ni kutatua mgogoro kwanza wa airport pamoja na wananchi.
Upi huo?
Swala la pili ni kutengeneza miundombinu safi.
Airport ipi hiyo? Maana airport zipo nyingi mheshimiwa.
Airport ya Mwanza, airport ya Mwanza
Ina uhusiano gani na wananchi?
kuna mgogoro mkubwa sana.
Kama upi?
Kuna mgogoro, kuna eneo ambalo lilichukuliwa kwamba ni eneo la airport, watu wakazuiwa wasifanye maendeleo hadi leo hii. Lakini ukiangalia eneo wanaosema ni airport hawana hati.
Una uhakika gani?
Nina uhakika kwa sababu imesajiliwa. Kijiji kile kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria mwaka 74.
Lakini wananchi kama wananchi si walipaswa wao kama wao waende mahakamani?
Kwa sababu walikuwa wanapumbazwa, tunawalipa tunawalipa hadi leo hii. Sasa imefika wakati wa kupaza sauti, na ndio maana nilienda kwa waziri mkuu. Niliandika barua mara ya kwanza na nimeenda nimekutana naye, akasema wanalishughulikia. Hadi leo hii sijapata majibu ya kwamba wanalishughulikia.
Kwa sababu ni mheshimiwa, labda unaweza ukakuta labda na mambo mengi analishughulikia, ni kweli.
Alipo swala la muda mwingi, kwa sababu hadi ofisi ya rais inatambua, imetuma mawaziri, sio leo, kila leo mawaziri wanakuja pale wanalishughulikia, wanalishughulikia. Ni vitu havipo. Kitu cha kushangaza, wamekuja watu wanasema wanasamanisha. Unaulizwa jina, unatoka, umezaliwa mwaka gani, hapo ulipapataje, wamemaliza, wameondoka. Hakuna mambo ya kusamanisha kwa namna hiyo. Usamanishaji una maana yake, unajaza fomu, unaeleza unachohitaji na unasaini, na ndio maana ya usamanishaji.
Umesema unatoa mambo matatu, la pili
Na hilo ni swala la pili. Naenda swala la tatu. Swala la tatu, kuna changamoto na
hapana mheshimiwa, umezungumza na masuala matatu, lakini yes, ehe.
nimetoka kwenye mambo ya mgogoro wa ardhi. Na nimetoka kwenye mgogoro wa ardhi nikaja kwenye mambo ya malalo na maziko na soko.
Ukiachana na masuala ya mgogoro wa ardhi,
Swala la pili, nakuja kwenye swala la tatu. Swala la tatu nimehusiana na mambo ya uelewa wa elimu.
lakini mheshimiwa, samahani, kule ni nyuma.
Naam. Naam.
Of course nimekuuliza kwamba wewe sasa ukipata hiyo nafasi ya kuwa mkuu, umezungumza kwamba utaanza na masuala matatu, na swala la kwanza umelizungumza swala la airport.
Ndio. Naam.
Nilikuwa nataka nirejee kwenye swala la pili sasa.
Ndio. La swala la pili hilo ni la kukabidhi. Nikiwa kama mwakilishi wa wananchi, nitatengeneza na nitapeleka mswada wa kuwakilisha ili waweze kurekebisha eneo. Mswada wangu utakuwa unahusiana na kuhusiana na wananchi wangu, wananchi wa Ilemela.
Zipo miswada mingi mheshimiwa.
Na mswada unaopeleka unahusiana na Ilemela peke yake, sitapeleka mswada mwingine tena. Mimi napeleka mswada wa mahala ninapotoka.
Hiyo miswada kama miswada ipi?
Nitapeleka mswada kwa ajili ya kubadilishia upimaji ili watu wapimiwe wapatikane eneo la malalo, eneo la soko pamoja na eneo la damu.
Lakini pengine kama serikali si yenyewe inajipanga ije iwafidie.
Sidhani kama unaweza ukajipanga wakati watu wanaishi. Wewe utasema unajipanga, unahamia alafu unasema umejipanga. Si umehamia kwako? Naam, unapohamia tayari ni kwako. Kwa hiyo
Labda usikute tayari wamesha saini hiyo mambo tayari ya kuja kupewa fidia.
kuna haja ya kusaini document zote ninazo. Ndio maana nimekuambia nilishaenda hadi kwa waziri mkuu. Kwa hiyo sijaenda kwa maneno. Swala la tatu ni kuhusiana na mambo ya elimu. Mambo ya elimu katika kata, tuseme kwa ujumla Ilemela, pamekuwa na changamoto sitofahamu. Kwanza kuna hivi vitu wanaambiwa wanafunzi wanarudishwa elimu, mambo usipolipia elimu, mambo ya elimu wanaambiwa elimu ni zile karatasi pepa za kufanyia mitihani.
Elimu ndiyo nini?
Usipotoa mwanafunzi hawezi kufanya nini? Mtihani. Lakini kuna mfuko
Lakini zile ni kawaida. Mbona sisi kipindi tunasoma tulikuwa tunatoa bwana?
ulikuwa unafanya kwa sababu wala hawakuwa na uelewa ndani. Kuna mfuko ambao unakuja moja kwa moja hadi kwa mkuu wa wilaya, unaingia halmashauri.
Mfuko upi huo mheshimiwa?
Mfuko unatolewa kwenye ofisi ya waziri kwenye mambo ya maendeleo, ndio inapokuja kwa mkuu wa wilaya, unaingia kwa mkurugenzi. Na ndio kuna mafungo ambayo unakuta kwamba kuna mambo ya huduma zote, uchapishaji, kila kitu kwenye ofisi yote inatoka pale. Wanafunzi wanarudishwa katafuta elimu. Lakini kikubwa zaidi imefikia hatua wanachangishwa shilingi 10,000 na kisado.
Alafu mwanafunzi ndo ashinde shuleni kwa kula kikombe kimoja cha maharage, vitu ambavyo havipo. Nimefikia hatua ya kumweleza makamu wa rais alipokuwa amekuja, lakini nilipomuuliza aliulizwa mkuu wa mkoa, ni kweli anayoyasema huyu bwana? Waliambia mkuu tunayashughulika, lakini mpaka sasa hivi bado anaendelea. Kwa hiyo hayo yote nitakapokuwa mimi nimeingia nitaanza nayo na nitayafanyia kazi.
Usiseme kwako tu, maana hapo tulikuwa tunazungumzia swala la kwamba mcheza kwao hutunzwa.
Naam, naam, utunzwa, naam,
Hapo tayari uko unacheza kwenu ulikozaliwa.
ndio, ndio.
Sasa tunataka ucheze na kwingine sasa, ili watu wakikupa wasije wakasema kwamba wewe ni mjumia uchumi.
Nadhani nasema naam, nitakapokuwa nimeingia madarakani, kimfano kuna hii kata ya Kahama, miundombinu ya barabara hairidhishi.
Ndio. Kahama ipi tena?
Kahama ya Buswelu, pale Buswelu kuna Kahama, kwa hiyo ni ya Shinyanga.
Ah, yes. Ukizungumza Kahama bwana, watu wengine wamekuwa
Hapana, Shinyanga tunaongelea Mwanza. Ina maana nitadili nayo mabarabara nitarekebisha, lakini zaidi nitajikita tena kwenda kwenye kata ya Bugogo ambayo ni Igombe pamoja na Kayenze.
ya Mwanza.
Kayenze sasa hivi ukiangalia tuna bandari ambayo tayari meli inagoa pale, inaingiza utega uchumi, lakini jiografia pale hairidhishi. Hata sehemu ya kujikinga mvua hapapo.
Geography ndo.
Nikisema jiografia, miundombinu, tuseme miundombinu ya pale hairidhishi. Hata sehemu ya kujikinga mvua hapapo, lakini watu ni pale wanaingia na wanatoa pesa na wanalipa. Ukiangalia Igombe, Igombe ni sehemu ambayo ina wavuvi wengi, na ukiangalia kulikuwa kipindi cha nyuma pale kulikuwa na hizi kadi za nani hizi za wafanyabiashara wadogo wadogo, kadi hizi walisema nini hizi walitengeneza, wakasema wanatengeneza kwa ajili ya ujasiriamali, ujasiriamali, wakalipa 20,000 20,000.
Kazi zipi hizo? Nini kweli mheshimiwa? Kadi za ujasiriamali.
Hilo swala ukiangalia sasa hivi liliishiria, lakini pia ukiangalia Igombe wajasiriamali
Lakini lile si lilikuwepo kwa ajili ya maendeleo ya nchi?
sasa maendeleo gani sasa hivi watu wanatabika kwa sababu chakula Igombe wali ni shilingi 1500, ukiwa huku kwetu ni shilingi 1000.
Sasa ukikataa maendeleo huoni stendi ya Nyegezi ilipo?
Miundombinu ya Igombe ni chakavu, haifai, haifai kwa mtu, yani haifai kabisa, ni afya, yani kiafya haifai kabisa.
Sasa umezungumza mahali kwako tu, tunataka sasa kidogo uizungumzie Bwiru Place.
Na Bwipwesi unavyoongea, nadhani katika ile miundombinu ya maeneo ya barabara ni tayari tulishapaza sauti ili irekebishwe, lakini baada ya pale utaratibu uliofanyika tumefuatilia, tulimharasi,
Ukizungumza kuhala si kwa sababu hapo ni mlitumia lazima.
yani tuliforce, na nilimforce mimi, nilimforce mbunge, amwambia mbunge, huku ni shida, watu hata njia gari hazipitiki. Alisema nimeomba hili halmashauri itatekeleza, nilimfuatilia mkurugenzi. Mkurugenzi akasema kuna taratibu za kurekebisha pale. Hadi leo hii hakuna kitu kinachofanyika.
Lakini unajua umezungumza kauli kidogo tata.
Kuna mambo mawili, kuna kuomba na kuforce na kumharasi, nataka pesa yangu, aidha naomba. Sasa kwa sababu ni haki yetu ya maendeleo, tunamharasi, tunataka. Kwa hiyo kuna kauli ngapi? Mbili. Maana ni haki yetu ya msingi. Hizo ni kodi zetu. Unapoenda kununua vocha, hiyo hiyo pesa ndio inayokatwa, ndio maendeleo. Unapoenda kununua maji, hiyo hiyo ndio maendeleo. Unapofanya kitu chochote kile, na maana ile kodi ni haki yako. Kuna watu mpaka sasa hivi wamesahau usemi pesa, wanasema mama kaupika mwingi, pesa ni za Mama Samia. Mama Samia ana pesa?
Sisi ameupiga mwi.
Mama tunamlipa. Tunamlipa.
Unamlipa nini wewe?
Tunamlipa, kodi yangu inamlipa. Mimi nina majengo nalipa, nina gesti, nina cha ile pesa wanapolala mle natoa, tayari nalipa kodi. Na hiyo pesa ndio inayomlipa mama, sio mimi, pia na wewe.
Kwa nini unakataa kusema bi mkubwa haupigi mwingi?
Haupiki mwingi.
Bana,
Angeupika mwingi angetoa za kwake, lakini anazotoa akasema mishahara yangu mimi ya miaka 10, sasa hizo zote nawapelekea wananchi, lakini mishahara yake anaweka mfukoni. Pesa zetu ndo zinazotumika. Kwa hiyo ni pesa zetu sisi wananchi. Sema watu lugha ndo hawajui, wanapendekeza kwa kujipendekeza, wanasema mama anapika mwingi, anapika mwingi. Hapana, hiyo ni pesa, ni kodi ya Watanzania ambayo ni yako na mimi, na ndo hizo pesa zinazofanya kazi. Hata anapoenda kopa nje, sio kwamba atalipa yeye, sisi ndo tutakaolipa Watanzania kupitia kodi zetu.
una uhakika gani na kuzungumza hilo?
Nina uhakika ndo utaratibu wa nchi. Rais sio kwamba anakopa deni kwa kulipa yeye. Hata leo hii aweza akatamka nimelipa deni. Hapana, nchi ya Tanzania imelipa deni.
Una neno gani sasa la kumpongeza aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, Mheshimiwa?
Na katika hali ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Mheshimiwa Magufuli, kwa kweli tunayo haki wa Tanzania kujipongeza.
Ndio. Wewe kama mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ilemela, neno lako ambalo ungewapenda kuwashawishi Watazamaji wa Bujepa TV na watu wa Ilemela ungependa kuambia kitu gani?
Kwanza napenda niwashawishi, si kuwashawishi, nataka niwaambie ile kweli. Unajua kweli huwa inauma, lakini siku zote kweli baada ya kujua ni kweli watu huwa wanashangilia. Baada ya kuingia mimi mwaka 2025, watakapokuwa wamenisimika madarakani, nadhani hawatafadhaika, watashangilia. Kwanza nitapambana kujenga, kubadilisha miundombinu ya halmashauri ya Ilemela kuwa ni eneo lenye maendeleo bora na lenye mafanikio makubwa kutokana na kodi zinazopatikana katika halmashauri.
Ndugu mtazamaji ulioko unatazama kupitia Bujepa TV, nami ni Daniel John na hii ni Bujepa TV.